Enda Gwenya, Samia Tobiko, Samia Tobiko, Samia Tobiko. Ndugu zangu wa kata ya Mbigiri, Mwawagima, Mwawagima. Ndugu zangu wa kata ya Mwagole, mgona vihi, hakijambo. Ndugu zangu wa kata za Berega, Maguha, Mamboya, Magubike, Lumbiji na sehemu ya kata ya Kidete, Bahoni, Mwaomi, Nyenye, Mmona Mai, Mai Keja, Mai Kachitunya, Kwimageni Lugano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Morogoro na viongozi wote wa chama na ndugu wananchi wa Kilosa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa kuturuzuku uhai lakini kutusanyisha tena hapa Kilosa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa heshima uliyotupa. Hatukutarajia leo katika mikutano yako mingi ungeweza kuja huku Kilosa, ungeweza kusema tu napita Dumila naenda Gairo, lakini kwa kuja Kilosa sisi Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Haya kwetu ni mapenzi kwa Kilosa, ni mahaba kwa Kilosa. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kushukuru Chama cha Mapinduzi na wewe mwenyewe mwenyekiti kwa kuniteua kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kilosa wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, ninayo faraja kubwa sana kwamba wale wenzangu tuliotia pamoja nia na nathubutu kuwaita wanangu sita wako hapa, wamekuja, ujue sisi ni wamoja, wote wako. Fodi Songela yupo, Ahmed Mkulo yupo, Venance Muhombwe yupo, Doto yupo, Dr. Rehema yupo. Tunataka kukuonyesha Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi michakato yake haikijengi tofauti. Na mimi niseme Mheshimiwa Rais, vijana hawa baada ya siku mbili walinipa heshima ya kuwa baba yao, na ndio maana leo nimefurahi kwamba wote wako hapa pamoja na sisi. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru kwa mengi. Mwaka 2020 ulinikabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi pale Dumila ili niitekeleze. Na leo ulipokuja hapa tarehe 2 na tarehe 3 Agosti, nilisema Dr. Samia Suluhu Hassan pale Berega, pale Dumila na hapa, kwamba yale yote, miradi yote uliyoiahidi mwaka 2020 katika elimu, katika afya, katika maji, miundombinu, mawasiliano ya simu, kila kitu umekitekeleza. Na hiyo ndio ilinipa uthubutu wa kusema Dr. Samia Suluhu Hassan, Kilosa hatukudai, miradi yote uliyotuahidi umeitekeleza. Na leo Mheshimiwa, naomba nitoe kwa kifupi hesabu hiyo kwa sababu niliitoa. Kwanza tuanze na sekta ya elimu. Mheshimiwa, ulitoa ahadi shule zote, kata zote ambazo hazina shule za sekondari zijengewe shule za sekondari. Na sisi kata tatu katika 25 zilikuwa hazina shule za sekondari. Kata ya Berega, kata ya Maguha na kata ya Madoto. Mheshimiwa Rais, kata zote hizo sasa zina shule. Na umefanya zaidi. Shule ya sekondari ya Berega ni high school. Shule ya sekondari ya Madoto ni high school. Kwa hiyo sio tu umejenga shule ya kata, lakini umeipandisha daraja kuwa high school. Zimeanza moja kwa moja kuwa high school. Lakini Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako hiki, sekta ya elimu peke yake umetuletea jumla ya bilioni 26 milioni 107 laki 792 elfu 181 na senti 60. Zimejenga madarasa mapya 320. Zimejenga shule mpya za sekondari za msingi 9. Zimejenga shule mpya za sekondari 10. Na katika hizo shule mpya za sekondari 10, Mheshimiwa Rais, katika kata 6 tumejenga shule ya pili. Kata ya Mtumbatu ina shule mbili, Kata ya Magubike ina shule 2, kata ya Maguha ina shule 2, kata ya Dumila ina shule 2, kata ya Chanzuru ina shule 2. Kwa hiyo umekwenda zaidi ya ahadi uliyotoa. Ndio maana nilisema hatukudai kwa upande wa shule, umekwenda zaidi. Na tumejenga pia nyumba za walimu 8, tumekarabati ofisi za walimu. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na high school 3, Kimamba, Dakawa Girls, na hii ndio shida ya jiografia yetu Mheshimiwa Rais. Wengi wanadhani Dakawa Girls iko Mvomero, hapana, iko Kilosa. Dakawa Girls na Kilosa Kizunguzi. Katika kipindi chako umetupa high school mpya 6: Berega, Mabula, Dumila, Chanzuru, Mazinyungu na Madoto, ambazo katika ahadi zako za mwanzo hazikuwemo. Ndio maana nasema umeahidi na umeweka na ziada. Kwa hawa Wasagala umepika sima ya ugali, umeongeza na kaugali kadogo kamkwe. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya umefanya mambo makubwa sana. Sekta ya afya tumepata jumla ya bilioni 6 milioni 110 laki 8 na 58 589. Tumejenga vituo vipya vya afya 8. Tulikuwa na vitatu, umeongeza 8. Tumejenga zahanati 20, ICU 1, maabara 1, na tumekarabati hospitali ya wilaya ya Kilosa. Na Mheshimiwa Rais, hospitali kongwe ni Kilosa na Mbulu, na hii hospitali ya Kilosa ilikuwa ni kambi ya jeshi, tumeikarabati ili iwe hospitali bora. Lakini Mheshimiwa Rais, tukushukuru, umetupa ambulance 2 mpya. Moja iko hapa hospitali ya wilaya na nyingine tumeweka kwenye kituo cha afya cha Magubike ihudumie ile barabara ya kutoka Mabula Mtumbatu mpaka Mbigili. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya miundombinu, barabara, madaraja, vivuko, mitaro na taa za barabarani, hapa umefanya mambo makubwa sana. Kwanza, ujenzi wa daraja la Berega lenye urefu wa mita 140 kwa gharama ya shilingi bilioni 7 milioni 905 laki 122,445 na senti 63. Wewe mwenyewe lile daraja uliliona, na uliona watu walioshangilia uwepo wa lile daraja ni ndugu zetu wa wilaya ya Kilindi kuliko hata sisi wa Kilosa, kwa sababu umewapunguzia safari ya kwenda Dar es Salaam, ya kwenda Morogoro. Lakini jamii yetu pia zinaingiliana na hizo wilaya mbili. Mheshimiwa Rais, tumeweza kufanya makubwa yafuatayo katika barabara. Moja, tumeanza barabara mpya ya kutoka Mvumi kwenda Ngege, ulitupa shilingi milioni 799, na sasa umetuongezea shilingi bilioni 1 na milioni 500 kuifanya barabara hiyo itoke Mvumi iende Ngege, iende Mandege, iende Nongwe, iende Rubeho, iende Gairo. Kwa hiyo ina maana sasa mtu atatoka Kilosa mpaka Gairo na Dodoma moja kwa moja bila kwenda Dumila. Lakini eneo hilo Mheshimiwa Rais ndio linapita kwenye milima ya Ukaguru ambayo tunaweza tunalima parachichi, tunalima kakao, tunalima karafuu, lakini pia kuna mbao nzuri. Lakini Mheshimiwa Rais, tumefungua barabara katika maeneo ambayo hayakuwa kabisa na barabara. Utaona kituo cha afya cha Ilonga kutoka pale kwenda kijiji cha Mfuruni na kijiji cha Idete ilikuwa huwezi kufika. Kina mama wengi wamekufa kwa kujifungua. Leo umetupa bilioni 1, tumefungua barabara ile kutoka mwendo wa dakika 40 sasa wanatumia dakika 10 kufika Kilosa. Hayo ndio mabadiliko ambayo ameyaleta. Mheshimiwa Rais, umetusaidia kufungua kule kata ya Lumuma barabara ya kutoka Msowero ya Lumuma kwenda Mnozi. Ni barabara mpya na eneo hilo ndio lina kilimo kikubwa cha maharage. Na sasa wale wakulima mazao yao yanatoka, lakini halmashauri ya Kilosa sasa inapata mapato, na kata ya Lumuma ndio ya pili kwa wingi wa mapato kwa wilaya yetu, na ni kata ambayo ilikuwa imesahauliwa kwa sababu iliko karibu na Mpwapwa, lakini wewe umeifungua na kuiunganisha na eneo lote la Kilosa. Mheshimiwa Rais, tumefungua barabara ya Maguha kwenda Nyangala Bondeni. Na hiyo barabara ya Maguha kwenda Nyangala Bondeni, Mheshimiwa Rais, ina muhimu wa kitalii. Hiyo ndio ilikuwa njia ya biashara ya watumwa na biashara ya ndovu, kwa sababu kutoka Maguha unaenda Mamboya. Kwa hiyo barabara hiyo pamoja na kufungua nyingine imeongeza utalii. Mheshimiwa Rais, mji wa Kilosa huu ni mji ambao umekuwa unapambana na mafuriko kwa wakati mwingi sana, na ilikuwa mvua zikinyesha watu wa kata ya Mbumi hawalali. Lakini katika miaka hii ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, Tumechimba mifereji, tumechimba mitaro, na nithubutu kusema kandarasi alikuwa ni wanawake kutoka Morogoro. Leo hii kata ya Mvumi, mafuriko ya mwaka juzi hawakuona hata tone moja la mafuriko. Na sasa tunaendelea na Kasiki, tunaendelea na Magomeni, ikiwa ni pamoja na kuimarisha kingo za mto Mkondoa ambao kila uchao unapanuka. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya maji, sekta ya maji ilituletea jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 899 kupitia RUWASA kwa ajili ya utekelezaji wa maji kule Ludewa milioni 800, Lumbiji milioni 300 na Mvumi milioni 700. Na kwa upande wa mji wa Kilosa unaosimamiwa na MORUWASA tumepata shilingi bilioni 15 milioni 346 kwa ajili ya mradi wa maji kutoka mto Ilonga kuyaleta maji katika mtaa wa Manzese wa hapa Kilosa ambao na mimi pia naishi, na mimi pia na hiyo adha ya maji, lakini tayari umetoa fedha ili tupate maji. Lakini pia kwa upande wa Dumila tumeweza kujenga visima kwa jumla ya shilingi milioni 526. Bado tatizo lipo, lakini mikakati ya kulitatua inaendelea. Mheshimiwa Rais, sekta ya umeme vijijini. Jimbo la Kilosa lina vijiji 82 na katika hivyo ni vijiji 16 tu vilikuwa na umeme. Wewe umehakikisha vijiji vyote vilivyobaki 66 leo vina umeme. Sasa kazi yetu kama ilivyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30 ni kupeleka umeme kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya kilimo tunakushukuru kwa kutoa jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 800 kwa ajili ya skimu ya umwagiliaji ya Ludewa. Mvua za mwaka jana zimeleta hitilafu, lakini tayari marekebisho yanafanywa. Manake sasa tuna skimu kubwa ya Mvumi ambayo umeikarabati kwa zaidi ya bilioni 2 na skimu ya umwagiliaji wa maji ya Ludewa. Na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, Kilosa umeipangia kuongeza skimu nyingine za umwagiliaji. Tunakushukuru sana. Sekta ya mawasiliano ya simu za mkononi vijijini. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa mambo ambayo hutaamini yamewafanya watu wa vijijini sasa wawe mjini ni simu ya mkononi. Tofauti yao wa vijijini na sisi, wao wanaitumia kwa tija za kiuchumi, kujua bei za mazao, miamala ya simu, kununua bidhaa. Na katika hilo Mheshimiwa Rais tunakushukuru, umetupa minara ya simu 21. Minara ya simu 21. Na katika hiyo Mheshimiwa Rais, minara miwili ya simu ndio mirefu kuliko yote Tanzania. Mnara wa simu ya mkononi wa Twatwatwa na mnara wa simu wa Luemba katika Twatwatwa kata ya Parakuyo na Luemba kata ya Kidete. Lakini maeneo ambayo yalikuwa mbali kabisa ya Mfuruni, Idete, Uponela, Lumbiji na Unone sasa yana minara ya simu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa viwanda tunashukuru sana kuwa na kiwanda cha sukari pale Mkulazi Mbigili. Kiwanda kile kimeongeza hadhi ya mji wa Dumila. Mji wa Dumila sasa una watu wengi na unaanza kuipiku Kilosa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tunashukuru kabisa. Ndani ya ilani tumezungumzia hii ya sasa upimaji wa miji midogo. Tunaamini kabisa Dumila itafaidika na hilo ili uwe ni mji uliopimwa kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema. Mheshimiwa Rais, hayo yote umeyatekeleza. Na ndio maana tunasema hatuna deni katika miradi. Na leo umekuja kutoa ahadi nyingine za mwaka 25 hadi 30. Na ndugu zangu wa Kilosa, nawaomba kwa dhati kabisa, nitakapomalizia hilo nitakalowaambia mlizingatie. Nimeipitia ilani, ina mambo mengi mazuri ya Kilosa. Mengine nisiyaseme kwa sababu kiongozi yupo, lakini nitayasema mawili ambayo jana ameyasema Morogoro. Moja, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uamuzi wa kujenga soko la kisasa hapa Kilosa. Soko la kisasa linajengwa Kilosa. Lakini tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kujenga maghala matano kama ulivyosema jana katika ushoroba wa SGR. Tumechonga barabara mbili kuingia katika bonde la Kisaki hapa Kilosa Magomeni. Lengo letu hicho ndio liwe eneo la kuzalisha mboga mboga nyingi za kusafirisha nje, lakini baadaye kujenga viwanda. Na huko Kisaki, Mheshimiwa Rais, ndiko alikotoka Mndewa Kutukutu, Hawa Wasagara mdewa wao walikuwa mwanamke anaitwa Kutukutu, ndio alikuwa anatawala hawa. Hawa wakina Mbumi walikuwa ni watoto wake, amewagawia maeneo. Kina Kasiki ni watoto wake, alikuwa amewagawia maeneo. Lakini mmoja alimgawia eneo Mangungo kule Msowero, yeye akawapa Wajerumani. Kwa hiyo kule tutakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa magara hayo matano ambayo umeahidi kuyajenga katika ushoroba. Na najua mengi yapo ndani ya ilani. Mheshimiwa Rais, moja ya mambo ambayo tumeambiwa na tunakushukuru sana ni uamuzi wa kufufua reli ya Kilosa kwenda Kidatu. Na watu wa shirika la reli wametuambia umeagiza tu wasifufue, lakini iwe Cape Gauge kama ilivyo Tazara, kwa sababu kutoka Kidatu kwenda Mlimba ni Cape Gauge. Maana yake nini? Mji wa Kilosa sasa utaunganisha reli ya SGR, reli ya MGR na reli ya Tazara. Na ni reli ya kilimo, ni reli ya utalii, lakini ni reli ya logistics. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana ni kukamilisha hii barabara ya Ludewa Kilosa. Ilichukua miaka 20 kabla wewe kuja kuimalizia, na umetujengea madaraja matatu. Sasa barabara imefika na ulikuja tarehe 3 Agosti ukaifungua. Faraja yetu kubwa sasa, usanifu wa daraja la kuvuka mto Mkondoa umekamilika na TANROADS watuambia wataanza kujenga. Maana yake hiyo safari ya barabara ya Kilosa Mikumi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeanza. Barabara ya imeanza. Sisi tunakushukuru kwa hilo kubwa sana. Miaka 20, kilomita hizi 25 zilikuwa kizungumkuti, umezimaliza na sasa unavuka mto Mkondoa kuelekea Mikumi kama alivyoeleza ndugu yangu hapa. Lakini tunakushukuru pia ndani ya ilani barabara ya Chanzuru Melela. Najua hayo yote utaeleza, nisiende mbali sana. Kubwa jingine kwa mji wa Kilosa, Mheshimiwa Rais, ni bwawa la Kidete. Tunashukuru tumepata taarifa kutoka Tume ya Umwagiliaji, fedha imepatikana ya kujenga bwawa la Kidete. Itasaidia kilimo cha umwagiliaji, uvuvi, lakini kuulinda mji wa Kilosa na mafuriko. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Nimesoma ilani Mheshimiwa Rais, inajibu changamoto nyingi ambazo tunazo. Changamoto ambazo tunazo, ilani ya sasa ina majawabu mjarabu. Ina majawabu mjarabu, liwe la ardhi, liwe la wakulima na wafugaji, majawabu mjarabu yamo ndani ya ilani. Na sisi tunakushukuru kwa hilo, kwa sababu hayo la kugawa mashamba, kulima na wafugaji, tunashukuru ilani ya Chama cha Mapinduzi imekuja na majawabu mjarabu. Mheshimiwa Rais, tunaona kabisa Kilosa ikibadilika. Na naposema Kilosa ni Kilosa yote, Kilosa hii na jimbo la Mikumi. Na jiografia ya mji wetu, Mheshimiwa Rais, huu mji wa Kilosa kuna maeneo ni ya Mikumi, kuna maeneo ni ya Kilosa, na kuna maeneo mengine ni ya Kilosa ndani ya Mikumi kwa kuyatazama, na mengine hivyo. Kwa hiyo kwa sisi wote wa Kilosa hatuna budi kukushukuru sana kwa mengi. Mheshimiwa Rais, sasa nimalize, najua una safari nyingi. Kwanza kwa kukushukuru sana. Na waomba ndugu zangu wote wa Kilosa, ili yale yaliyo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yanayohusu Kilosa, lakini yanayohusu Tanzania pia, ili Mheshimiwa Rais apate nguvu ya kuyatekeleza, tarehe 29 Oktoba mwaka huu tuende tukafanye nini? Oktoba tunafanya nini? Oktoba tunafanya nini? Tunatiki kwa nani? Tunatoka kwa nani? Pia naomba nimuombee kura mwenzangu, aliwiwa kidogo, njoo kidogo na wewe uombe kura. Ndugu yangu Dennis Londo.
CCM oye! Mheshimiwa Rais, kwa haya yote ambayo umetufanyia unastahili mitano tena. Na haja ya mja maneno, muungwana vitendo. Mheshimiwa Rais, tulisema hatukudai. Leo una deni na sisi ambalo tutalipa tarehe 29 Oktoba. Oktoba tunafanya nini? Oktoba 29 tuna Mheshimiwa Rais, tunakuombea kura za kishindo, kura za heshima, na mimi pia najiombea kura mwenyewe na madiwani wote wa jimbo la Mikumi, Kilosa na Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii pia kumwombea kura Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, yeye na madiwani wake wote katika jimbo la Kilosa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante.
Kilosa oye! Mheshimiwa Rais, bango liko pale. Asante sana Dr. Samia kwa maendeleo Kilosa. Oktoba tunalipa deni lako. Bango liko pale. Nichukue nafasi hii pia na mimi mwenyewe mtoto wenu mwanike wa ukaya nijakae nikutasakaye msagule nyuye nigendelee kuwa mtogomi wenu. Mheshimiwa Rais, mtogomi manake ni mtumishi kwa kikaguru cha zamani. Kwa naomba mnichague tena ndugu zangu ili niendelee kuwa mtogomi wenu, yani mtumishi wenu. Nawaombea kura madiwani wote wa jimbo la Kilosa, kata zote 25 na Mheshimiwa Rais wako pale. Lakini pia nawaombea na wenzao wote wa Mikumi kwa sababu halmashauri ni moja. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana. Na univumilie, nitakushukuru sana, nitakushukuru sana. Umenipa heshima kubwa, na wakati mwingine najiuliza nastahili mimi haya yote kutoka kwako. Hakika, hakika, hakika umenitunza na kunijali sana. Mulungu yakudime, Mulungu yakulugute, Mulungu yakwike fyose fyokuhananga. Mungu akulinde, Mungu akubariki. Nashukuru sana. CCM oye! Samia! Samia! Oktoba! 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 Hiyo ndio Kilosa.
Wana Kilosa oye! Hivyo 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 hivyo. Naomba tunyanyue bendera na